Anza kwanza kwa kutoa shukrani kwa watu wote walioshiriki. Tumepata mafanikio makubwa kwa watu waliokuja kushiriki na sisi, zaidi ya watu 4,000 walikuwepo hapa. Tunafurahi kwa hili, lakini pia tunafurahi kwa kuweza kutusaidia kukusanya hizi shilingi milioni 200 ambazo zitakwenda kusaidia katika kutoa elimu juu ya kansa ya shingo ya kizazi kwa wanawake, kansa ambayo inaua wanawake wengi zaidi kuliko kansa yoyote nchini. Sisi kama benki ya NBC, kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, tutaendelea kuhakikisha marathon hii inakuwa kubwa zaidi na kuvutia watu wengi zaidi na hivyo kuokoa maisha ya watu wengi zaidi.
Kwa hiyo kweli hii inaonyesha kwamba NBC Dodoma Marathon ni international marathon ya ukweli na inatangaza mji mkuu wetu wa nchi, na nafikiri hata kibiashara wafanyabiashara wa Dodoma wamenufaika vizuri sana na hii NBC Dodoma Marathon.
Sisi kama wadhamini wakuu wa NBC Marathon tumefarijika sana kwa kuona mafanikio makubwa ya marathon hii mwaka huu 2022. Tunaona wameshiriki zaidi ya watu 4,000 mwaka huu, ambao kwa kweli ni mafanikio makubwa ukifananisha na kule ambako tumetoka. Sisi tumekuwa wadhamini wa NBC Marathon kwa mwaka wa tatu mfululizo, tukiwa wadhamini wa marathon hizi, na kwa kweli tunaunga mkono jitihada za NBC za kuchangia huduma ya jamii kwa wale ambao hawana uwezo na hasa kwa mama zetu kwa changamoto ya saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa hamasa wa Tanzania, kuwahamasisha waendelee kushiriki marathon hizi, kwa sababu mbali na kujenga afya vile vile zinachangia huduma muhimu kwa wale ambao hawana uwezo wa kukidhi gharama za mahitaji ya saratani kwa kina mama. Kwa hiyo sisi kama wadhamini wakuu tutaendelea kuwa wadau wa NBC katika jitihada hizi, lakini vile vile ni shukuru jumuiya wa Tanzania kwa ujumla kwa kuonesha mwamko katika kushiriki marathon. Kikubwa nachoweza kukisema vile vile kwa kumalizia ni kwamba jitihada lazima iongezeke kwa upande wa Chama cha Riadha Tanzania, na sisi kuongeza washindi wa marathon hizi. Tunaona washindi wengi wanatoka nchi za jirani. Sisi ni Afrika Mashariki, tunafurahi kuona wenzetu wanashiriki, lakini na sisi tuongeze juhudi ya kuhamasisha wanariadha wetu waweze vile kuongeza uwezo wao wa kushindana katika marathon hizi.
Sababu nyingi za kusapoti hii initiative ambayo imeletwa na NBC. Nikisema niziorodheshe hapa zinaweza kufika zaidi ya 20, lakini sababu moja au mbili tatu naweza kuzitaja. Ya kwanza sababu ni kitu ambacho kina support afya za watu, na sisi tumekuwa tunaamini kwamba afya ndiyo msingi wa kila kitu. Bila afya hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda. Kwa sababu watu wanakuja wanashiriki kwenye mazoezi ambao wanaimarisha afya zao. Pia kuna nafasi ambao wanapata kuweza kufanya networking, wanashirikiana na watu. Vile vile NBC ni mmoja wa mshirika wetu, mdau mkubwa sana katika kufanya biashara. Tumekuwa nao tunafanya biashara kwa miaka mingi sasa, na tumekuwa tunashirikiana katika kila maeneo. Walivyokuja na hii idea ya kuweza ku raise funds kwa ajili ya kusupport katika kuchangia matibabu ya kina mama ambao katika mchango wa kuzuia kansa, matibabu ya kansa, tukasema ni eneo ambalo pia sisi kama strategy, sababu tuna upande pia bima za afya, tukasema ni eneo ambalo pia tunapenda kusupport, kwa sababu kwa upande mmoja au mwingine na sisi pia tunakuwa affected, kwa sababu pia ni bima na wengi wao ni baadhi yao ni wateja wetu. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo nyingine, kwamba pamoja na kwamba ni kuimarisha afya, lakini pia ni pia tunaangalia ushirika ambao tuko sisi na NBC.
Daima karibu nawe.